Wewe koma na ukome na ukomae kabisa. Unatamka maneno gani hayo? Yaani unanitamkia mimi maneno ya ushirikina, sijui uchawi, unanitamkia mimi hayo maneno? Wewe chunga, koma, koma kabisa kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Kuwa na kimdomo mdomo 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 na ako kamdomo kama bandama. Nikera sana.
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Si nimekaa hapo mwenyewe peke yangu. Mimi nimekuongesha vibaya, wewe ndio umeingia kumchukuza mwenyewe.
Nilizaliwa mikononi mwa mama, leo moyo wangu umejaa giza. Mapenzi yamenifanya nishindwe kuona, nimefika mwisho wa nafsi yangu. Nilitembea mitaani.
Binti Sayuni, hivi una shida gani wewe mwanamke? Hauna wazazi? Hakuna watu wa kufanya kazi nyumbani kwenu? Yaani kutwa nzima kwa Mudriki wangu, asubuhi kwa Mudriki, mchana kwa Mudriki, usiku kwa Mudriki. Sasa nisikie kitu kimoja. Yaani mimi ndo mama mjengo. Utaosha vyombo mama, utafagia, utadeki nyumba, utafanya kila kitu. Ila ndoa kuipata ni usahau, bali mimi sio Sabrina. Alafu ninaongea na wewe unanikalia kama mtu mwenye macho, na maana mdomo huu unakuongea. Sina kuuliza wewe. Mjalo utampalamia ukuta wewe. Duniani hapo hawa nakutafuta.
Mbona pamechangamka hivi? Wewe ni nani?
Nikuulizeni nani, maana inaonekana wewe ni mgeni hapa.
Wewe hivi wewe na mimi unaniambia nani mgeni hapa?
Ehe.
Ah! Hivi huyu wewe unamjua huyu Lati?
Muulize Mudrik mwanao, maana mimi hata sielewi.
Yaani umekuja hapa unapiga kelele, yaani ni vurugu tu, parakacha parakacha, perepete perepete, hujui hata kama kuna mgonjwa humu ndani amelala.
Bwana, sikia mwanamke, unijui sikujui sawa?
Mgonjwa kalala.
Nikiacha bangi langu hapa mna nailizuia sawa mwanamke, unisikie vizuri. Yaani ukome kuna kushauri hapa unanifahamu wewe. Yo, mimi naongea na mwanamke sio kwa na haya.
Ewe Sabrina, kuwa na heshima.
Wewe koma wewe.
Kuwa na heshima basi, wewe si mtu mzima.
Alafu
Heshima nadhani kama heshima dili naye kachukua uuze basi pate pesa.
na masuruali yako yaliyoliwa na panya hayo, una nguo zimetoboka toboka unajileta hapa.
Mama, hii fashion tunaona na brand siku hizi upo. 2026 ndio imeingia kwa taarifa yako kama uko juu.
Fashion wewe mjinga, fashion ya kukaa uchi, hilo ni goti lako nani alikuwa anataka kuliona hapa?
Ndio wanafanya.
Kila mtu ukae unamtembezea hayo magoti, wengine tunasikia kichefuchefu tu.
Nisikie mtu mmoja, unijui sikujui. Kaa mbali na mimi.
Wewe unatamani kunijua. Unatamani kunijua. Hakosha.
Ni huo muda sina kukufahamu na wala rahisi wanipotezea muda wangu tu. Yaani huo muda kusubiri wewe kukujua sina.
Hivi Lati, wewe na huyu nani sasa mpenzi wa Mudrik?
Kamuulize Mudrik mwenyewe, usitie wana.
Huyu anatamani kunifahamu. Yaani anatamani kunijua. Hivi sasa wewe ni mwanamke wa Mudrik?
Ndio hivyo shangazi.
Hii. Yaani amekanyaga nyoka mkia. Hanijui nitakachomfanya huyu. Huyu. Sasa na wewe umeanza kuchampwa hapa, umetulia tu kimya uongei. Wewe unaongea, utakuja kutolewa damu. Joja.
Mudrik naye angalia na wanawake wa kutembea nao.
Mama, ngaya sana.
Kweli ni aibu, mwisho wa ubaya ndiyo nokwenda kutokea. Wapi taiweka sura yangu? Ninayo majibu ya yote haya, sina haja kungojea, ila inanisuta roho yangu.
Sabrina, shida nini? Nini shida?
Mudi, kuna
Sasa uniambie tatizo nini?
Mudrik, unaitwa na mama yako humo ndani.
Sabrina, kidogo.
Fanya haraka bwana. Wewe ulikuwa unataka kulopoka manini? Ulikuwa unataka kumwambia nini Mudrik? We, tena koma. Kumbuka kamdomo kaliponza kichwa. Sasa ole wako nije nisikie eti umenyanyua kamdomo ukamwambia Mudrik niliona kitu fulani. We, nitakufunga hako kamdomo na nitakulaza kabisa. Haya, toka. Sitaki kukuona tena. Babu. Ai, ameniaga hapa, amesema anaenda nyumbani.
Sasa mbona hajaniaga?
Labda amechoka.
Nilizaliwa bila bahati, maisha yamenichoma taratibu. Mtaa ndio shule yangu, chupa ndizo riziki yangu. Mama yangu kitandani analia.
Kwa kweli unanifurahisha sana. Yaani mara hii tu umeisha maliza usafi kila kitu. Ha?
Usijali mama mdogo.
Kwa kweli unajituma. Yaani sikutegemea kama humu ndani utapiga usafi. Yaani kwa jinsi tulivyokuwa tumepanga panga yamekaa ovyo ovyo. Nikasema sasa hii kabati, hii nini? Umeweza kwa kweli. Pamependeza, lakini hii si naona kama huwa wanageuza hivi. Hivi. Hapa wewe ni wa kwetu. Wewe ni wa kwetu kabisa. Wewe ni wa kwetu. Sasa kwa nini usiwe tu unakuja kulala tu kabisa?
Huwaga nalala siku moja moja. Lakini mimi nipo nyumbani na mdogo wangu, kwa hiyo mimi siwezi kumwacha.
Au unaniogopa? Wewe mimi usiniogope, maana toka nimefika hapa sijawahi kuona umelala. Yaani wewe unakuja tu unashinda, unaondoka. Eh? Acha uoga.
Usijali mama mdogo, kwa sababu wewe uko, basi mimi nitakuwa tu nakuja siku moja moja na kuondoka.
Sawa. Sasa mimi naona nikusaidie kitu kimoja. Niende nikampe mgonjwa uji, wewe umalizie malizie hapo, sawa?
Sawa mama mdogo.
Aya, kuwa na amani.
Aya.
Kalunde mdogo wangu, mbona unataka kuyarudisha mambo tena nyuma?
Nyuma gani? Nyuma ipi hiyo? Yaani wewe ndio unayetaka kurudisha haya mambo nyuma. Hivi kwa nini unaacha maagano na unaacha kabisa mila na desturi ambazo sisi tumeachiwa na wazee wetu? Eh? Unashindwa kabisa kumkabidhi na kumpa kila kitu ili mambo yaende sawa. Unatafuta kufa?
Mimi naelewa kila kitu, lakini sitaki mwanangu kumuingiza kwenye haya maagano.
Wewe unaelewa kila kitu wewe. Wewe huelewi. Na ambacho hutaki wewe ni nini? Eh? Yaani utake usitake lazima aingie. Kwani mimi na wewe mbona tumeingia kwenye haya maagano? Kwani sisi sio wa mtu? Hebu acha wewe bwana, acha hizo mambo.
Sawa, lakini sitaki mwanangu ajue chochote.
Eti labda kama mimi sipo hapa au Mudriki hayupo au amelala amekufa, ndio naweza nikashindwa kumwambia. Na kwa taarifa yako sasa, kaa ukijua Mudriki nitamwambia kila kitu kinachoendelea, ajue na lazima alisi, utake usitake. Sijui umenielewa? Yaani wewe kama unakufa, kufa kivyako. Sisi wengine sio lazima tuumie. Unapoacha acha hivi unaacha nini sasa? Umeng'ang'ana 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 nini sasa? Hebu mimi niache.
Kweli ni aibu, mwisho wa ubaya ndiyo nokwenda kutokea. Wapi taiweka sura yangu? Ninayo majibu ya yote haya, sina haja kungojea, ila inanisuta roho yangu.
Mdogo. Mama.
Mudriki.
Pole, naona uko mbali sana.
Sasa mimi uko mbali naenda kutafuta nini? Mimi mbona nipo tu hapa.
Hapana, namaanisha kimawazo.
Kwa kweli mawazo hayawezi kukosa. Nafikiria jinsi gani dadangu anavyoumwa, anavyohangaika, anateseka. Lazima yawepo tu.
Sawa. Da. Ni kweli mimi nishazoea mwenzio. Mdogo. Mimi natoka. Nafikiri baadaye.
Nikajua leo utakuwepo tu hapa nyumbani.
Hapana, nilikuwa tu najisikia sikia vibaya, lakini sasa hivi kidogo naona kama nimekaa sawa. Kwa hiyo niende kwenye mihangaiko.
Sawa, ila Mudriki, hivi yule binti mweusi yule kama nani Kamongo, hivi ndio umechagua mchumba eti?
Nani, Sabrina?
Mbona anaonekana kabisa hana maadili eh?
Unajua mdogo, hapa ni mjini, sio kama huko kwenu mkoani. Kwa hiyo mabinti huko wamechangamka sana.
Yaani hapo Mudriki ndio unaponishangaza kabisa. Yaani sijawahi kukuona na marafiki wa kiume. Yaani angalau hata rafiki mmoja akaja hapa akaja kusema ngoja nikamuone mama yake, ngoja niangalie namsaidia nini. Eh? Hata rafiki mmoja tu wa kiume akasema ngoja niende nikamwangalie mama yake, nije nimsaidie hiki wala hiki. Ni marafiki wa kike tu. Eh? Sasa marafiki wenyewe tena wa binti wadogo hao.
Utawazoea tu, maana ndo watu wangu wa karibu hapa. Kwa hiyo utaishi nao taratibu, utawazoea.
Ila sasa yule mweusi huyo kama lami huyo, yani amenitoka kabisa. Yani hana adabu mdomoni mzima kama nini. Anaongea pelecheke pelekecheni nini, yani bora hata kale keupe yako kanani kalati. Penyewe kakija hapa kanajishughulisha, kana heshima. Sasa ukatumwa kabisa kwamba leo naenda kumsalimia wa ndugu zangu huko Mwanza. Unakuja na huyo.
Haya bana, mimi natoka.
Haya, haina shida.
Sawa.
Shughuli njema. Wewe tena. Sijawahi kuona. Hebu ngoja nikae kwanza. Wewe binti, hivi wewe mbona ni king'ang'a sana?
Leo mimi sijagomvi kabisa, naomba uniache.
Kwa hiyo aliyekuambia nataka kugombana na wewe ni nani? Unanijibu mimi nitajua mwenyewe eti? Ha? Unanijibu mimi nitajua mwenyewe.
Mimi leo sina muda kabisa kuongea na mtu.
Pumbavu kabisa. Yaani wewe leo ungekuwa ujisikii kuongea na wa mtu, si ungeenda porini huko ukaenda kuzungumza na wanyama? Leta ujinga tu hapa. Umeng'ang'ania, ng'ang'ang'ang'ang'ang'ang'ang'a, utafikiri mshipa wa nani?
Mwanamke mimi sio na wewe. Nimekaa zangu hapa peke yangu, sijakujibu vibaya, sijakurusha vibaya, sijakutukana, nimekaa zangu hapa, nimefuata Mudrik tu na sio vinginevyo.
Aha, tena hapo hapo kwa Mudrik umegusa penyewe. Yaani nikija nikasikia kwamba kimekuleta kwa Mudrik kwamba uje useme kile ulichokiona mule, utauona upande wangu wa nne.
Yaani mimi muda unga mambo hata sina. Nimebaki na uchawi wako, sio ushirikina wako, mimi naacha kama nilivyo na maisha yangu.
Wewe koma na ukome na ukomae kabisa. Unatamka maneno gani hayo? Yaani unanitamkia mimi maneno ya ushirikina, sijui uchawi, unanitamkia mimi hayo maneno? Wewe chunga, koma, koma kabisa kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Bwana kimdomo mdomo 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 na ako kamdomo kama bandama. Unanikera sana. Yaani unaniuzi sana.
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Si nimekaa hapo mwenyewe peke yangu. Mimi nimekuongesha vibaya, wewe ndio umeingia kumchunguza mwenyewe. No, na faidi sana ingia kwenye hichi kiti, si ndio? Basi baki mwenyewe hapa.
Yaani kanakuja hapa na kamdomo mdomo tu kanaongea, akajui watu wametoka wapi. Hawa ndio wa kuwafanyia majaribio hawa. Piga moja.